واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Na waulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakiivunja sabato, samaki walikuwa wakiwajia juu juu siku ya mapumziko yao, na siku zisiokuwa za kupumzika hawakuwa wakiwajia. Kwa namna hiyo tuliwajaribu kwa sababu walikuwa wakifanya upotovu.
وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ.
Na kikundi kati yao walisema, kwa nini mnawawaidhi watu ambao tangu hapo Mwenyezi Mungu atawateketeza au atawaadhibu adhabu kali? Wakasema, ili uwe ni udhuru kwa Mola mlezi wenu, na huenda nao wakamcha Mungu.
فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ أَنجَيْنَا الَّذِينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ وَأَخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ.
Basi walipoyasahau waliokumbushwa, tuliwaokoa waliokuwa wakikataza maovu na tukawatesa waliodhulumu kwa adhabu mbaya kwa vile walivyokuwa wakifanya upotovu.
فَلَمَّا عَتَوْا عَمَّا نُهُوا عَنْهُ قُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ.
Walipojifakharisha katika waliokanywa tuliwaambia, kuweni manyani wa kudharauliwa.
وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَن يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ إِنَّ رَبَّكَ لَسَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَّحِيمٌ.
Na pale alipotangaza Mola wako mlezi kwamba hapana shaka atawaletea watu ambao watawaadhibu kwa adhabu mbaya mpaka siku ya kiyama. Hakika Mola wako mlezi ni mwepesi wa kuadhibu na bila shaka ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu.
وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا مِّنْهُمُ الصَّالِحُونَ وَمِنْهُمْ دُونَ ذَٰلِكَ وَبَلَوْنَاهُم بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ.
Na tuliwafarakisha katika ardhi makundi makundi. Wako kati yao walio wema na wengine kinyume cha hivyo. Na tukawajaribu kwa mema na mabaya ili wapate kurejea.
فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ وَرِثُوا الْكِتَابَ يَأْخُذُونَ عَرَضَ هَٰذَا الْأَدْنَىٰ وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا وَإِن يَأْتِهِمْ عَرَضٌ مِّثْلُهُ يَأْخُذُوهُ. أَلَمْ يُؤْخَذْ عَلَيْهِم مِّيثَاقُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقُولُوا عَلَى اللَّهِ إِلَّا الْحَقَّ وَدَرَسُوا مَا فِيهِ وَالدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ.
Na wakafuatia baada yao kizazi kibaya waliorithi kitabu. Wakashika anasa za haya maisha duni na wakasema tutasamehewa. Na ikiwajia tena anasa kama hiyo wataishika pia. Je, hawakufanyiwa agano la kitabu kuwa wasiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila haki tu? Nao wamekwisha soma yaliyomo humo. Na nyumba ya akhera ni bora kwa wanaojikinga na maasi. Basi je, hamtii akilini?
وَالَّذِينَ يُمَسِّكُونَ بِالْكِتَابِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ إِنَّا لَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُصْلِحِينَ.
Na wale wanaokishikilia kitabu na wakashika sala, Hakika sisi hatupotezi ujira wa watendao mema.
وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُم بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
Na pale tuliponyanyua mlima juu yao ukawa kama kwamba ni kiwingu kilichowafunika na wakadhani kuwa utawaangukia. Kamateni kwa nguvu tuliyokupeni na yakumbukeni yaliyomo ndani yake ili mpate kumcha Mungu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na waulize Mayahudi kwa kuyachukia walioyafanya wenzao waliowatangulia habari ya kijiji nacho ni Eilat kiliyokuwa karibu na bahari. Wakazi wake walivunja amri ya Mwenyezi Mungu ya kupiga marufuku kuvua samaki siku ya Jumamosi, kuwa hiyo ni siku ya ibada tu kwao. Na siku hiyo samaki walikuwa wakiwajia vururu juu ya maji. Na siku isiyokuwa Jumamosi samaki walikuwa hawaji. Huo ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Na kwa mfano wa mtihani huo au majaribio hayo yaliyotajwa, ndiyo tunawajaribu kwa majaribio mengine kwa sababu ya upotovu wao unaoendelea, ili adhihiri mwema na mbaya. Na wakumbushe pia hao Mayahudi pale kikundi cha watu wema katika wenzao waliotangulia ambao hawakutenda mabaya walioyatenda wengineo. Walipowaambia wanaowapa mawaidha wale waovu, kwa sababu gani mnawapa nasaha watu ambao Mwenyezi Mungu atawahiliki au atawaadhibu adhabu kali akhera kwa sababu ya madhambi wanayoyatenda? Wakasema, tunawapa mawaidha ili tupate udhuru kwa Mola Mlezi, tusiwe tumefanya taksiri na kutaraji huenda wakamcha Mungu. Walipoyacha mawaidha waliopewa, tukawaokoa na adhabu wale ambao walikuwa wakikataza vitendo viovu, na tukawashika waliodhulumu na wakavuka mipaka na wakahalifu kwa kuwapa adhabu kali, nayo ni udhalili na shakawa kwa sababu ya kuendelea kwao kutokana na utiifu wa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wao. Walipozidi kuwa wagumu na wakaendelea kutobali waliokatazwa, wala adhabu kali isiwaachishe uovu, tukawafanya kama manyani kwa kuzigeuza nyoyo zao na tukawaondolea uwezo wa kuifahamu haki, wakawa mbali na kila kheri. Na wakumbushe pia hao Mayahudi pale alipowajuvya Mola mlezi wako wenzao waliowatangulia kwa ndimi za manabii wao. Mwenyezi Mungu atawasalitisha Mayahudi mpaka siku ya kiyama adhabu mbaya kabisa kwa sababu ya dhulma yao na upotovu wao. Kwani Mola wako mlezi ni mwepesi wa kuwaadhibu watu makafiri, kwani adhabu yake itakuja tu bila shaka yoyote. Na kila kijacho kipo karibu, chembilecho Waarabu. Na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu kwa anayerejea kwake akatubu. Na sisi tumewagawa makundi makundi duniani. Wamo kati yao waliowema na hao ndio walioamini wakenda mwendo ulio sawa. Na wapo miongoni mwao watu wasiosifika kwa wema. Na wote tumewafanyia mtihani kwa kuwapa neema na kuwapa nakama ili watubu waache waliokatazwa. Baada ya hao tuliokushawataja na tukawagawa sehemu mbili, walifuatia waovu wakairithi Taurati kutokana na waliowatangulia. Lakini hao hawakufanya aliyoamrishwa humo, kwani wao walishika starehe ya dunia badala ya neno la haki. Wakijiambia nafsi zao, Mwenyezi Mungu atatusamehe kwa tunayoyatenda, wakitaraji maghfira, na ilhali kuwa yakiwajia kama yale walioyashika watayashika vile vile. Basi wao wamekuwa wameshikilia kuendelea na madhambi pamoja na kutaka kwao msamaha. Tena basi Mwenyezi Mungu anawatahayarisha kwa vile kutaka maghfira na huku wanaendelea na yao, akasema, sisi tulichukua kwao ahadi katika Taurati, nao wameyasoma yaliyomo humo.
Kuwa waseme kweli, nao wakasema uongo. Na hakika neema za nyumba ya akhera za wanaojikinga na maasi ni bora kuliko starehe za duniani. Basi je, mtaendelea na waasi wenu? Wala hayaingia akilini mwenu kuwa neema hizo ni bora kwenu, na mna khiari badala yake hizo starehe za dunia. Na wanaoikamata barabara Taurati na wakashika sala zilizofaridhiwa kwao, hakika sisi hatutapoteza ujira wao kwa sababu ya kutengeneza kwao na kutenda kwao mema. Mwenyezi Mungu ameijibu kauli ya Mayahudi waliposema kwamba wana wa Israeli hawakupata kwenda kinyume na haki. Alisema, ewe nabii, wakumbushe pale tulipounyanyua mlima juu ya wana wa Israeli ukawa kama kiwingu, na wakafadhaika kwa kuwa walidhani utawaangukia. Nasi tukawaambia wakati ule uliponyanyuliwa na wao wamo katika hofu, yashikeni ya uongofu tuliokupeni katika Taurati kwa nguvu na kuazimia utiifu, na kumbukeni yaliyomo ndani yake ili mpate kuzingatia na zitengenee nafsi zenu kwa kuchamgu.